Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina. Wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، معاشر الحاضرين، tumekurubiwa na siku muhimu katika Uislamu, na ingawa tumevamiwa na masikitiko makubwa katika Uislamu kukosa mwezi mtukufu katika Uislamu, na hii ndiyo hakika tutakavyokuwa twaishi. Kadiri ulivyokuwa ukikurubisha Ramadhani ndio kadiri utakavyokuiaga. Tukua yakini. Wale walivyokuwa wakati Ramadhani yaja walikuwa na lahaf, marhaban ya shahr Ramadhan, marhaban ya shahr Ramadhan, walikuwa yani hawawezi kustahamili, hawawezi kuvumilia, waitaka tu Ramadhani. Na sasa yao hawawezi kuiaga, basi huna budi. Sasa yao mayuto, sasa hivi yao masikitiko yametuyaa. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe tumeupa Ramadhani haki yake, tumeitekelezea Ramadhani yale yatakao. Ya Rab, tujalie ni katika waja ambao kwamba wamesimama ndani ya Ramadhani kwa haki itakiwao, na zile taksiri zozote na zile kasoro zozote ya Rabbi tulizofanya, ya Rabbi twakuomba ya Rabbi, ni wewe tu ya Rabbi mwenye kuweza kutufutia na kutuondolea na zile nyufa nyufa zilizoingia katika matendo yetu tuliyofanya ndani ya Ramadhani yalikuwa hayastahiki. Ya Rabbi twakuomba uzizibe ya Rabbi. Twajua ya Rabbi hatukuweza kuupa haki itakiwavyo mwezi wako, lakini twaitarifu, twakubali, twakiri kwamba ya Rabb sisi ni wanyonge, ni madhaifu, hatukuweza kutekeleza yale yatakiwao ndani ya Ramadhani, lakini kwa kuwa wewe ni Mola mkarimu, rahimu, mwenye sikitiko, mwenye kite, mwenye mapendi kwa waja wake, twakuomba kwa sikitiko ulionalo kwa waja wako tusikitikie na sisi ya Rabbi. Tutakabalie, akbalna ala ma fina, tutakabalie yula majongo yetu ya Rabbi, yula kasoro zetu ya Rabbi. Ni kweli hatukusimama kwa Ramadhani haki yake, lakini twakushuhudiliza ya Rabbi, hatuna mwezi tuupendao kama Ramadhani, na twasikitika na twamwambia mwezi wa Ramadhani, assalamu alayka ya shahra Ramadhan, assalamu alayka ya shahra siyam, assalamu alayka ya shahra al-ghufran, assalamu alayka ya shahra al-Quran. Twakuomba ya Rabbi kwa utukufu wako na ukubwa wako na jaha yako, ijalie huu mwezi ni wenye kutushuhudilia mazuri wala kutushuhudilia mabaya.
Na hizi siku zilobakia ya Rabb, hizi siku zilobakia ya Rabb, tujalie ni wenye kupata hadhi kubwa na fungu kubwa ya mazuri unayoyagawanya katika mwezi kama hunu ya Rabb. Na utakwambia ya Rabbi, Allahumma ahidu alaina sinina ba'da sinin wa a'waman ba'da awam mujtami'ina ghaira mutafarriqin radhina ghaira sakhitin maghfuran lana ghaira mudhnibin birahmatika ya arhamar rahimin. Kuiaga Ramadhani ni katika zitu zigumu sana sana sana. Kama kuipokea Ramadhani ni katika kitu kitamu sana, na kama nilivyotangulia kwamba hali ulioipokea Ramadhani mara nyingi ndio hali inaodhihiri katika kuiaga Ramadhani, na wengine hawakuipokea kwa hali nzuri, lakini baada ya kuingia kwenye Ramadhani wakamlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawabadilisha katika Ramadhani wakawa waja wengine. Leo wallahi mtu hafurahii kwamba leo ndo nafuturu kitu fulani. Kabla hajafuturu afikiria leo ndo naimalizia Alhamisi ya mwisho, sijui tena nitapata Hamisi gani ndani ya Ramadhani. Ya Rab, zito kuizungumzia Ramadhani. Ilikuwa furaha tumeingiliwa na Ramadhani, lakini sasa msiba tuondokewa na Ramadhani. Na maskini yule ambaye kwamba asema alhamdulillah Ramadhani yaisha, alhamdulillah Ramadhani yaenda. Bal baadhi ya wanazuoni wasema minal kabair, ni katika madhambi makubwa mtu kutamani Ramadhani iondoke. Unajua, usione Ramadhani endao, angalia milango ya msamaha, milango ya maghfira, milango ya toba, milango ya ofa tunaozipata na Ramadhani hatuwezi kuzipata katika miezi mingine kabisa. Na ndio Mtume swalla sallam atuambia bauda man adraka Ramadhan falam yughfar lah, uko mbali na rehma Mwenyezi Mungu, uko mbali na rehma Mwenyezi Mungu atakaye kupambana na mwezi wa Ramadhani asisamehewe. In lam yughfar fi Ramadhan famata yughfar lah, asiposamehewa ndani ya Ramadhani atasamehewa lini? Ikiwa utopata msamaha ndani ya Ramadhani, watarajia msamaha upate katika mwezi gani ndugu yangu? Ya Rab, ya Rab, sisi tunakuomba msamaha wako ya Rab. Wewe tu ndio unaweza kutusamehe ya Rab. Kwa hiyo tusamehe ya Rab. Tumekukosea sana ya Rab, makosa mingi sana ya Rab tumekukosea ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, ila tuaitarifu kwa dhambi zetu, tukubali kwa makosa yetu na twakulilia kwa dhambi zetu ya Rabbi, tusamehe. Twakuomba ya Rabbi utusamehe dhambi zetu, tustirlie aibu zetu, tuondoshee dhiki zetu, tunyoshee dunia yetu ambao ni muawa na akhira yetu, na utupe akhira yetu ambao ndio makusudio yetu ya Rabbal Alamin. Tujalie ni kipendi kwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tusiwe na hamu ila kuwa karibu na huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na iwe mahaba yake katika nafsi zetu ndiyo ahabul ashya, ndio kitu kinaopendekeza zaidi kuliko nafsi zetu, kuliko watoto wetu, kuliko mali yetu, kuliko ulimwengu wetu, kuliko chochote. Iwe kitu ambacho kwamba kizito ndani ya yani kikubwa ndani ya nyoyo zetu ni mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekurubiwa na siku za Idi. Kuna ambao kwamba Kwa kuwa Idi tumetofautiana, kuna ambao kwamba Idi wataitoa kesho, kesho wataangalia mwezi, kesho wataangalia mwezi, alafu kuna uwezekano kesho huyo kuangalia mwezi, kuna uwezekano uonekane, kwa sababu sisi tumetimiza 30, sisi ni Jumamosi kuangalia, lakini kuna wale walioanza Ijumaa, kesho ndio kuangalia mwezi ni 9 wa 20. Kuna ambao ni sisi Jumamosi, lakini kuna uwezekano watu ambao wakufunga kesho wakauona ule mwezi. Je, hukumu yetu sisi ambao tumeanza Jumamosi hatufai kula? Tutakuwa Jumamosi ndio 9 wa 20 sisi. Kwanza kabla sijaizungumzia hukumu hiyo, napenda ndugu zangu Waislamu, mambo mawili haya ni muhimu. Kila ayuwao kuangalia mwezi aitolee kuangalia mwezi, na tuwe na ukweli katika kuangalia ule mwezi. Na anayeona mwezi asisite wala asikuche wala asiogope wala asibabaike kumtafuta mwalimu imamu wa sehemu ile aliyoko. Lakini uyue si lazima. Waweza ukaangalia mwezi ukaionea mwezi ukana asimwambie yoyote, sitakwambia mimi mrongo. Huna makosa. Haiambiwa kwamba ukiona mwezi ni jukumu lako kuambia Waislamu. Ni uzuri uambie. Lakini ikiwa waogopa usije ukakanushwa, basi kula. Akuuliza mwambie mimi nimeuona. Atakaye kukuamini ana haki. Katika kumwamini mtu una haki kumwamini yoyote, hata kama Maulana Chief Qadhi amenena mimi sikumwamini, yeye ana haki yake, ana zipimo zake za kisheria za kumwambia amini usiamini, lakini na mimi na wewe tuna haki. Huyu amenena mimi nimeuona, mkamkubalia, haina neno. Mali ihtiram, muheshimu yule ambaye hakumkubali, muheshimu yule ambaye hakumwamini. Ni makosa kumvundia heshima fulani, ule ulipwa, ule kadhaa, ule jamanini Waislamu. Yeo tukitaka kuondoshewa Chief Kadhi twa wakali. Alafu yeo sisi wenyewe humkosea heshima Chief Kadhi. Ila na sisi tumwambia na yeye Maulana Chief Kadhi. Kuna umuhimu uwe makini kwa mpangilio ya jambo kama hili. Kwanza kueneza elimu kila sehemu ambao kuna makadhi, uwape majukumu wale makadhi, wapeleke habari misikitini kwamba watu wa misikitini wawatangazie watu wao, jamanini, kuna kuangalia mwezi. Kwa hiyo yoyote atakayekuona aasiliane na kadhi wa hapa au naibu kadhi wa hapa, na wewe uwe na communication na makadhi wako, uyue ni wakati gani, ni saa ngapi mwisho wa kupeana masala. Ikifika switch off your phone, uzime simu yako, khalas, hutaki habari, sio atoke mtu akupigie akurekodi, hili haya hayapendezi. Haya yatuonesha sisi kama hakuna ushirikiano au kuna kutafutanwa katika ofisi. Huyo amtafuta huyo ili amvundie heshima, amvundie cheo chake. Haya hayapendezi. Kwa hiyo ni muhimu sana ofisi ya Chief Kadhi isiangalie wale kabineti anaokaa na yeye tu, lakini angalie hili ni jambo la Waislamu wote, si jambo la hawa uliowataua. Mungu awabarikie, Mungu awazidishie, una kamati nzuri, lakini nyinyi mketizia ofisini, waangalie mwezi sehemu nyingine. Kuwa na mawasiliano na hawa walioko nje ni bora, muhimu zaidi kabla ya siku kama yeo, kuwe tayari kumeshasambazwa, jamanini, kesho ni siku, kuna uwezekano mwezi kuandama. Vipi watu wataangalia? Tusikae hata kama sisi kesho ni 28, tuna haki ya kuangalia mwezi, na tukiuona lao mimi na nane na kesho mimi mwezi nikiuona, au umethubutu kwa atakaye kuona nimemwamini, nitakula nilipe.
Hayana ushindani. Ni kwamba mimi nilikula siku moja katika Ramadhani, Mwenyezi Mungu atatusamehe. Lao mimi nimeuona kesho, tatangaza mwezi, jamanini, sisi tulifunga makosa. Kwa hiyo mimi kama Izudin, kesho ni Idi na siku moja lazima tuilipe. Tena tuangalie mwezi 8 20 kwa hesabu yetu hapa hapa, kwa hesabu ya watu hapa hapa, nao wako ni 9 20. Kwa hiyo tusisite kesho kuuangalia mwezi, tusisite wala tusiate. Na wewe ukiona usiwate, ila tu jamani, ni simu siku hizi zimeenea mitandao, haipendezi mpaka saa 2 siku hizi mashallah, kabla saa 12:30 wa magharibi tayari, nusu saa haikutoshi mpaka saa 1, mpaka saa 1:30 haikutoshi, tosha mpaka saa 1:30 yao, mpaka saa 1:30 wewe huyampata wa kumpigia simu. Mmepiga ofisi ya kazi iko busy, piga mimi namba zangu pia nipigia, maarufu namba zangu. Lakini na tuelewe kuwa mwezi kama hunu wa mfungo kwanza haukubaliki kwa mtu mmoja, si kama ule mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa mfungo kwanza lazima wewe wameuona watu wawili. Ule mwezi wa kuingia Ramadhani peke yake hukubalika kwa mtu mmoja, na ule atakayekuwa kukwambia mwezi humuapishi hapa, wallahi billahi tallahi, hakuna kumwapisha, ni kumshuhudiza. Atashhadu an la ilaha illa Allah, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, khalas. Yani kwa maana wewe ni Muislamu na mimi Muislamu, wamwamini Mwenyezi Mungu na muamini, wamwamini Mtume Muhammad na muamini, khalas. Lakini siyamuona kuswali, siyamuona kufunga, sio tuliowekewa zipimo hizo. Hata lao amekwambia ambaye si Muislamu, wewe ukamwamini, kaona huyu hawezi kunidanganya. Kwa haki yako wewe, kwa kutangaza hufai kutangaza, lakini haki yako wewe kufunga yafaa au kula yafaa. Kwa hiyo mwezi wa Shaba wa fungo kwanza haukubaliki na mtu mmoja, watu wawili. Hakikisha ukiuona muoneshe na mwendani wako, muwe mtatoa ushahidi watu wawili. Kwa hiyo kesho kuna wendani wetu, tukubalini haya mambo yako. Sawa waliona ni waliona kweli, sawa hawakuona kweli, hiyo ni itikadi yako, lakini wao hawawezi kunena sisi hatukuona kweli. Mimi sikufunga siku hiyo, lakini siwezi kuambia nyinyi kwamba hamkuona kweli. La, kutoamini mimi haimaanishi kuwa si kweli. Wenyewe watuambia yaweza kuwa kad yasduqu alkadhub wa kad yakdhibu saduq, henda mkweli akanena urongo na henda mrongo akanena kweli. Haimaanishi sisi pale tunapo hii hadithi ni sahihi kwamba hakuna ni sahihi kwa mtazamo wa ile nidhamu zilizowekwa katika kuonesha hii hadithi sahihi ni hadithi sahihi, lakini yaweza kuwa ile hadithi sahihi si tumeisahihisha kwa kumuiwa, kwa kuwa watu wake tu ni watu wa kupokeaji hadithi sahihi. Alonena fulani, ule fulani mashallah nena kweli, lakini yawezekana akanena urongo. Ule akikwambia mai ya pwani nchumvi kayaonde, lakini aweza kanena kweli. Kwa hiyo uwezekano uko wa kuwa kwamba hii hadithi imeandikwa ni dhaifu kwa nidhamu ya mapokeleo, si mtume amenena hii hadithi ni dhaifu. Wapokeaji wa hii hadithi wamekuwa ni dhaifu, lakini waweza kuwa wa kweli katika hii hadithi moja. Kwa hiyo saa ingine habari yaweza kuwa ile kuya wewe ukanena watu fulani wale mimi siwaamini, lakini waweza kuwa wa kweli katika lile. Kwa hiyo tuweni makini kesho, hata kama wewe kesho ni 28 pia si wakati wa kukejeliana jamanini Waislamu. Mungu ajalie uonekane, tunene namna hiyo, na Mungu ajalie usionekane, kwa sababu ukionekana ndo tumeikatiza Ramadhani mapema. Kila usipoonekana, nikinena Mungu ajalie usionekane, si maana kwamba ati nataka kuthibitisha kwamba ilikuwa si Ramadhani, kwamba iendelee ngaa Ramadhani.
Na nikinena Mungu ajalie uonekane kwamba nataka tuiwe kwamba tumekosea. Kwani hatufai sisi kuwa tukosea? Hatufai kuonekana tumekosea? Twafaa sana. Tukubali tumekosea. Na wewe ulopata haina haja. Muliona? Mumemuona fulani amewatia kisimani? La, ni binadamu. Hakuna atakaye kumtia mtu kisimani. Mwataka muyuwe sasa hoyo mumfuatiao, manake nina hakika kutakuwa kuna watu wataanza kushambuliana kesho. Sisi Waislamu tulivyo, tukipata fursa, absat furas, fursa ndogo tayari tushambuliana, huyu ni kadhaa, huyu ni hili. La jamanini, si wakati wa kushambuliana. Ni wakati wewe uliofunga mapema unene Mwenyezi Mungu atutakabalie, na wale ambao hawakufunga mapema Mwenyezi Mungu atakubalie, huyu amefanya kwa itihadi na wewe umefanya kwa itihadi. Lakini isiwe tuliwaambia hamkutuamini, kwa sababu la ungeonekana na watu fulani, ungeonekana na kina fulani. La, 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 la. Kuna wengine sasa yao hawaangalii mbingu, huangalia TV. Mtaka muliue hilo jamanini, tuweni makini. Kuna watu hawaangalii mbingu, hawana haja ya mbingu wao. Mwezi wao TV. Vipi kwenye TV? Wataangalia kuna nchi fulani imetangaza kuwa kesho ni Idi, lakini wao ni nchi fulani. Wateni niwe muwazi hapa, maana kuna nchi zitatangaza kwingi inavyoendelea, kwingi kwingi, siyanena siyakata mimi, kwingi kwamba kesho mwezi hautaonekana kwingi, lakini huko uwezekano wa kuonekana pia kwingi. Tunene mwezi haukuonekana bara ya Kiarabu, bara Europa umeonekana. Je, wale wanaonena, wale wanaozungumza, mwezi ukionekana kokote ulimwenguni wako tayari kulaidi? Manake kesho kwingi bara la Kiarabu hawatoona mwezi kwingi, na kuna nchi za kimagharibi wataona mwezi. Sasa wako tayari? Tutaona tuyue kwamba si mwezi wa kimataifa, ni mwezi wa taifa fulani, na litadhihiri mwaka huu insha Allah taala. Kile kilima cha mataifa husingiziwa tu, lakini ni mwezi wa taifa fulani. Lakini khiari yake mtu ataka kufunga mwezi wa mahala popote, shauri yake, na fungue na afunge. Sisi tu hatukuzoea kufunga ila kwa mwezi wetu, hatukuzoea kufunguzwa ila kwa mwezi wetu. Wewe una mwezi utakao kuuandama, hata ukawa toka Israeli, andama, hakuna kukataza. Lakini sisi huku tumezoea mwezi tu, haswa sisi Waamu. Poleni, si wadharau watu wengine, lakini nanena haswa sisi Waamu. Kwa nini nikanena neno kama hili? Kwa sababu sisi Waamu tuna tabia kuandama mwezi kila mwezi. Sisi Waamu tuna tabia kuandama mwezi kila mwezi, kwa sababu sisi safari zetu hutegemea mai ya pwani, na mai ya pwani henda kwa namna unavyotembea mwezi. Ule mpwani aiuao pwani akenda akiona mai tu atakwambia yo mwezi kadhaa. Lau mtu ni mtu wa pwani aiua ile bahari akawa uko kwenye koma, siku akiinuka usiwe na haja kumwambia yo mwezi ngapi, we mtukue tu mpeleke baharini, mwambie yo mwezi ngapi, mwambie yo thamani ya 20. Ha, unjuaje mai haya? Yeye ataangalia saa ngapi mai hungia hutoka na namna anavyoingia, akwambie bwana yo mwezi kadhaa. Mai yameshampa full details. Haya mai hayakubali kwa yo mwezi kadhaa. Kwa hiyo kesho kuna mambo mawili yaweza kutokea insha Allah taala, Mungu akituweka hai na uzima. Jambo la kwanza, kuna uwezekano mwezi kuonekana, kama uwezekano isiwe. Si tuliwaambia nyinyi Mumekosea, ule hafai kufuatwa, ule hafai kuandama. La, jamanini, usiharibie somo yako kwa kumkejeli mwendani wako, kwa kumteza, kwa kumkosea heshima mwendani wako, kwa kumteremsha cheo mwendani wako. La, nena alhamdulillah kwamba Mwenyezi Mungu amenibainishia kwamba kufunga kwangu kulikuwa ni hakika. Hili ni la kwanza. La pili, mwezi haukuonekana, isiwe hehe, kama ilikuwa mwezi uliandama kweli wangeuona. Sasa kuna na la tatu ndo muhimu zaidi. Hapo ndipo pahala muhimu zaidi. Kesho kuna watu wataangalia mwezi kwa 9 20, hawakuona. Jumamosi watatimiza 30. 30 mwezi haukuandama pia, kwa sababu sisi Jumamosi ndio 9 20, Jumapili ndio 30. Ina maana sisi na mfano wangu mimi, wale tulioanza kufunga Jumamosi tutaangalia mwezi Jumamosi, ikiwa hatukuona tutatimiza Jumapili kufunga 30. Wale walioanza Ijumaa, Mwenyezi Mungu atutakabalie sote. Kesho wataangalia mwezi kwamba ni 9 20, hawakuona Ijumamosi watafunga kuwa 30, hawakuona Jumamosi, hakuna kufunga tena. Sasa mwezi haukuonekana, wao hawatonena tuandama tutakula, lakini jamani, haiwezekani na bado ni 30 mwezi usionekane. Lakini mara nyingi hunu mwezi Jumamosi utaonekana, ni Jumapili ngoma zote zitafungua pamoja. Sasa lau tunene na Jumamosi au kuonekana, tufanye iye sharia. Mimi nazungumza sharia, mimi sizungumzi mikao, wala inshallah hakuna mikao. Hawa wameuona, hawa hawakuona, basi wafaa wale, sio wafaa, lazima wale. Hakuna kufunga 31, lazima wale. Kisha sasa ni kila mmoja akiona kwamba astahiki kuwa yeye alifunga kabla mwezi kuonekana, tabidi amefunga 29 Ramadhani, imma hakadha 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 30 au hakadha. Mtume akafanya 29, yaweza kuwa 30, yaweza kuwa 29. Ama ukionekana kesho, sisi tulioanza Jumamosi lazima tulipe, hatuna budi. Kwa hiyo ombi langu kwa unyenyekevu na kila heshima, isiwe ni wakati wa kukejeleana, tafadhalini. Watakao kuona kesho, Mwenyezi Mungu ajalie uonekane, au usiwe na tashwishi, usiwe na tashwishi. Au ukiwa ni tashwishi, Mwenyezi Mungu ajalie kusionekane kabisa. Manake kuna sehemu hawaangalii mwezi wa Ramadhani, ngoja kesho, wao ndio utasikia we, wao ndio huona, hawaoni la waidi, wakaanza kutia tashwishi sasa. Ila mimi nazungumza tena, una haki kumwamini yoyote na una haki kutomwamini yoyote. Hili tulitukue. Una haki kumwamini yoyote na una haki kutomwamini yoyote. Hata hoyo shekhe mkuu wa Maka akatangaza shauri yake. Ila kama kiongozi wa dini kwa ile mamlaka ulioko, mathalan huku kwetu chief kadhi akitangaza umeonekana, yatulazimu sisi kumtii kwa kufunga. Na ule mufti wa mamlaka akitangaza, wao watu wa mamlaka ya walazimu, sio sisi, kwa sababu si mufti wao, sio wetu. Lakini si Uislamu. Hii ni haya masala wanazuoni wameshazungumzia. Hakimu wa mahala yeye na hukumu yake, sio hakimu wa mahali pengine. Kwa hiyo nimependa sana kustick hapa, kushangaa sana hapa, kwa sababu unajua kwingi kutakuwa ni wakati wa kukejeliana, wakati wa kunena na mabaya, wakati wa tafadhalini tuheshimianeni, tafadhalini tustahamilianeni, tafadhalini tusigombaneni, tafadhalini tusitukaneni. Mkubali mwendani wako kwa hali iliyo kuwa, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi. Bas, atakayekula Jumamosi sawa, ambaye hakuona mwezi atakuwa Jumapili sawa pia. Kusiwe na utata wowote wala tatizo lolote. Kwa hiyo mimi na wewe tulioanza Jumamosi, lau mwezi kesho ukionekana ukawa ile habari ilokuilia umeiamini, takubidi wewe ule na ulipe siku moja. La haukuonekana Jumamosi, tutaangalia mwezi, tumeuona, tutakula Jumapili, hatukuona, hatuna haraka nayo, itakwisa tu Ramadhani. Lao ingekuwa tena mpaka tuone, tungeomba na Jumapili tusiuone na Jumatatu tusiuone. Tamu Ramadhani jamanini, wallahi tamu Ramadhani, wallahi tamu Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.